Rais Samia Suluhu Hassan Kenya iwe ndio taifa la kwanza kufanya ziara baada ya kutulia ofisini, lakini na kweli tuliona hata akaendeleza jitihada yeye mwenyewe kuleta ujumbe wake na ujumbe wake sasa tunaona kwa kweli sasa hivi rais wetu ndio anafanya ziara nchini humo, ziara ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameambatana na wajumbe zaidi ya watu 50 wakiwemo watu wa sekta binafsi TPSF ambao watashiriki kwa ukubwa zaidi kwenye kongamano la wafanyabiashara wa Kenya pamoja na Tanzania hapo kesho.
Naam, namwona balozi wa Kenya hapa nchini tayari anasogea hapo, na nimemwona pia Balozi Amina yuko hapo akisogea. Ni viongozi wa Kenya hao tayari wakijipanga kumpokea mgeni wao. Balozi Amina alikuwa ni mjumbe maalum aliyetumwa hapa kuleta ujumbe maalum kutoka kwa Rais Kenyatta kuja katika Ikulu ya Dar es Salaam na kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni wito uliotolewa kwa Rais Kenyatta mwenyewe akisema Tanzania ni kaka na dada, tunataka uhusiano ulioboreshwa zaidi, na haya ndio yalikuwa maneno. Siku chache tu tayari naona viongozi mbalimbali, ujumbe uliofuatana na Rais Samia wakiwa wanashuka katika ndege ya kampuni ya Air Tanzania, kampuni ya ndege ya Tanzania tayari kabisa wakiwasili hapo. Naona pia wahudumu wa ndege yenyewe hao wakishuka hapo tayari kabisa, na ndio ule kwamba mna shirika lenu la ndege iwe iwavyo, mnatamba nalo.
Na pia ni kitambulisho tunapoenda kwenye ziara mataifa mbalimbali kwa kutumia ndege zetu za shirika letu, pia ni kitambulisho kingine.
Naam. Namuona pia mhandisi Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa ATCL akishuka hapo vizuri kabisa.
Mkurugenzi mkuu
Na ni taswira hiyo, viongozi mbalimbali wakingojwa hapo kushuka, lakini mwishowe ni mwenye shughuli yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na hii ikiwa ni ziara yake ya pili tangu kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizuru taifa jirani la Kenya. Kenya inatajwa kuwa ni miongoni mwa mataifa pia ambayo yana uhusiano wa kibiashara, na tulikopakana kule ni taifa ambalo kuna uchumi mkubwa kuliko taifa lingine lolote tuliopakana nayo,
kwa maana ya mataifa ambayo tumepakana nayo au maana ya mataifa
kwa mataifa ambayo tumepakana nayo yale ya jirani.
jirani. Na kwa maana ya biashara ambayo tunafanya kati ya Tanzania na Kenya ni biashara ambayo ndio kiungo muhimu kwa Watanzania wengi ambao ni mazao ya kilimo, mahindi, mchele, tunazungumzia vitunguu, tunazungumzia maparachichi. Kwa hiyo kwa mazao hayo biashara ya Kenya na Tanzania ni kubwa sana, inayowajumuisha pia sekta ambayo ndio Watanzania wengi, uchumi wa Tanzania wengi upo hapo.
Balozi wa Kenya hapa nchini Dani Kazungu mara kadhaa amezungumza kwamba kulipotokea changamoto akasema kwamba jamani, sisi ni ndugu, hata kama tutapishana kwa namna gani lazima tuzungumze na tuyamalize haya na tuyaweke vizuri. Lakini pia alizungumza hayo balozi wa Tanzania kule nchini Kenya. Naam, mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza tangu awe rais akitua katika ardhi ya Kenya, tayari akishuka hivyo na kupokelewa na wenyeji wake viongozi mbalimbali hapo. Tayari anasalimiana kwa shukuru marubani pamoja na maafisa wa ATCL, ndege aliyoitumia, na tayari hapo akipokewa na wenyeji wake. Tayari mgeni huyo Balozi Amina akimpokea huyo Balozi Dan Kazungu pia naye yuko hapo na viongozi wengine wa Kenya ambao wamekuja kumpokea, ikiwa ni mwanzo wa ziara ya siku mbili, ikiwa anapokelewa hapo na tayari na viongozi wengine hao wa Kenya. Tayari ameshatua katika ardhi ya Kenya, na hii ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya siku mbili. Hii leo atakutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, na baadaye pia atazungumza Na katika bunge la Kenya, bunge lililojumuisha mabunge mawili.
Wote sana kwa maana ya kwamba Tanzania na Kenya heshima yetu ni kubwa sana, ndio maana tunaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anapewa nafasi ya kuhutubia mabunge.
Heshima kubwa sana hivyo Miriam Mwashi.